Toa shukrani za dhati kabisa kabisa kwa Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Ilemela ambaye kupitia ufadhili wa Angelina Foundation wametoa pikipiki 19 kwa ajili ya makatibu wetu wa kata. Na kwa mujibu wa katiba ya chama chetu, makatibu hawa ndio wasimamizi na wadhibiti wa mali za chama. Pikipiki hizi zinakwenda kufanya matumizi ya Chama cha Mapinduzi. Zitashughulika kwa ajili ya kazi za chama. Hatutarajii katibu yoyote kwenda kuitumia pikipiki hii kwa shughuli zake binafsi, kwa kuitumia kama bodaboda, mambo ambayo yanakwenda kinyume kabisa na katiba yetu. Lakini pia tunataka pikipiki hii itumike katika kukijenga na kukiimarisha chama. Tatizo tulilokuwa nalo lilikuwa na usafiri. Sasa hivi usafiri umepatikana, tuna matarajio mnaenda kukiimarisha chama. Na katibu yoyote ambaye atakiuka maelekezo ya kikatiba na kikanuni, chama akitasita kuchukua hatua ya kwanza kumnyang'anya pikipiki hiyo, na pili kumuita kwenye vikao maalum vya kikatiba ili vitoe maamuzi juu ya ukiukwaji wa katiba na kanuni kwa mujibu wa katiba zetu. Kwa hiyo msisitizo wetu mkubwa, pikipiki hii iende ikafanye kazi za Chama cha Mapinduzi pamoja na jumuiya zake.
Lengo la kukabidhi pikipiki hizi ni kurahisisha usafiri kwa makatibu hawa pale wanapotekeleza majukumu yao ya chama. Tumeona kumekuwepo na changamoto mbalimbali pale makatibu wanapohitajika kwenye vikao, lakini wanapohitajika katika shughuli mbalimbali za chama kwenye matawi yao na mitaa yao. Kwa hiyo pikipiki hizi Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Ilemela Daktari Angelina Sylvester Mabula amezitoa ziende zikarahisishe shughuli za utekelezaji na utimizaji wa majukumu katika kata zetu zote 19.
Makatibu sisi tuna kazi ngumu, kulingana sisi ni watendaji, pia vile vile sisi ni walinzi na wasimamizi wakubwa wa mali za chama. Kupitia hizi pikipiki tulizopewa na mama yetu Mheshimiwa Angelina Mabula, tutarahisisha kazi zetu, hasa kuwahi kwenye vikao, pia kwenda kuwatafuta wanachama. Nina imani kupitia mimi kwenye kata yangu nitaongeza wanachama wengi sana kupitia usafiri huu. Maana usafiri ni rahisi, sehemu yote tunapita.